Tulipatana wapi day one?
Tulipatana wapi day one?
Tuliongea.
Tuliongea.
Si hivyo my G.
Tulia, tulia. Acha nimalize. Hii ni ngori yangu na wewe.
Nisamehe.
Nisamehe unarudia kila siku.
Nirudie msamaha.
Mimi nataka nikuue, nataka nikuue.
Jamani mimi naaga dunia.
Karibu Tipsy Gee ya hare mtu wangu.
Kwa hii ngori ya leo hapa tuko na Toxic na tuko na anaitwa nani? Tipsy Gee. Now, Tipsy Gee ni moja kati ya wasanii ambao alipiga TikTok, anapenda kuzitoka mazee, anakuanga msanii fiti sana. Now, kwenye ngori iko ya Tipsy Gee na Toxic ni ati kuna wakati yenye Toxic alikuwa amepiga, okay, baada ya Toxic kupiga mziki obvious wasee wamemkubali ni aje, kipaji imeinuka, unaona, so wasee wameanza kumtambua ni aje, jina imeanza kung'aa. Tipsy Gee akaona ni aje, wacha ni hii ni chance nzuri ya kuitisha collab, at least tufanye 1 2 3 nione ni aje. Hii ni maneno ya Tipsy Gee mwenyewe akiwa katika interview fulani. So Tipsy Gee alisema kwenye ngori ilianzia iye ngori yake yeye na Toxic. Now kwenye ngori ilianzia ni hapo kwenye Tipsy Gee aliomba collab. Tipsy Gee aliomba, alikuwa anaomba nani? Anaomba Toxic collab. Na ikawa Toxic amemkataza, anamwambia ni aje, mimi sidhani kama naweza pia na collab sahi, kwa sahi wacha tu mimi nisukume hii doba nikiwa one man. Una get? Na hiyo ikakuwa imeeleweka hivyo. So baada ya hii masiku kusonga songa, I don't know sijui ilifanyika aje, but Tipsy Gee anasema kuna wakati yenyewe ilifika, okay, alikuwa amefikisha 100K subscribers kwa YouTube. So baada ya kufikisha 100K subscribers kwa YouTube akapost, obvious lazima upost nini, si ndio? Lazima upost vitu kitu kimekufanyikia kwa life yako. Na lazima upost achievement. Okay. Kwa kupata 100K subscribers YouTube, hiyo ni maze, hiyo ni dream. Una get? Like hiyo ni achievement. So msee akaamua kupost achievement yake hapo hivyo IG, Telegram. Toxic akiscroll akapatana na hiyo post, sawa sawa. So baada ya Toxic kupatana na hiyo post pia akarepost, una get? But sasa caption ya Toxic ndio ilikuwa mbaya, because caption ya Toxic ilikuwa inasema ni aje, yeah? Unasema usini advice ama usinisiku advice, yeah? Wakati nilipata hii plate mbele yako. Kumbuka Toxic ako na subscribers wengi kushinda Toxic. Okay. Toxic ako na subscribers wengi kushinda Tipsy Gee. Unaona? So alikuwa anasema yeye wasimu advice wakati Toxic mwenyewe, wakati Toxic really carry ako na subscribers wengi kumshinda, inamaanisha alipata hiyo plate ya YouTube before Tipsy Gee apate. Tunaelewana kufikia hapo?
Toxic ni best yangu sana.
Yeah. So hiyo story yenyu ilianzagaje? Because one minute nacheki kunaenda hivi, the next minute naona mnaleta na juu, nashindwa. Yeah.
Toxic, venye tu nilisema, so nilikuwa one time nilikuwa kwa interview na kulikuwa na ile notion ya Toxic amesema hataki kufanya collab na wasee wote wa Kenya.
Oh, okay.
So interview akaniuliza tu kama nishai approach Toxic, na mimi honestly nikasema nishai mu approach na akaniambia hawezi piga collab na mimi. So kwenda out there, yeye akaongea akasema ni uongo, sijai muomba collab. Of which mimi niko na receipts. So hapo ndo ilianza, hapo sasa hiyo mvurugano ndo ilianza.
Oh, so ulikuwa muomba collab gani? Ni ngoma ishatoka ama ilikuwa ni
Hata sijaitoa, si ati kulikuwa na ngoma, ilikuwa tu kupitch tu, namuuliza rada tunaweza piga kitu juu nilikuwa nimechekia napiga shughuli safi. Akaniambia haiwezi, na mimi nikakubali tu, nikaachana hiyo story.
So interview ilikuwa station gani kwani? Ilikuwa
Flixhub TV. Boys wangu fulani anaitwa Icon.
Oh, okay. Alafu nakumbuka mkaanza kuleta na juu hivyo mpaka ikaanza story za plaque. Story za plaque ilikuwaje? Because nicheki wajuzi imeleta na juu story za plaque.
Wazee. So mi hiyo time nilisemaga ni poa kushikana na wasee, unajua ni fiti industry, tukishikana tunasaidiana. Alafu recently mi nikapata plaque yangu ya nini 100,000 subscribers. So kupost akanirepost akaniambia congratulations, of which nilipenda. Alafu akaniambia Mi namuadvise on what to do with music na mi nashika pleki yangu sahii, naye alishika yake kitambo mbele yangu. Ilikuwa this deadly. Yeah, hiyo nilipenda sana. Aliniambia nisimu advice na mi nashika pleki yangu sahii, naye tayari ako na subscribers wengi kuniliko.
Yeah. Hata I think nilikuwa nikaa jana pia nilicheki alikuwa anaambia wasee juu ya chains, eh? Chains kasi zalipa rent, tulia.
Now, kwenye ngori inaendelea kuwa mbaya ni hapo kwenye Fathermoh aliamua kuingilia hii story. Sawa sawa. So Fathermoh akatoa diss track ya kudiss nani? Ya kudiss Toxic. Now, Toxic baada ya kusikia hiyo diss track akatulia, unaona? So akajua hawa ni mavijana wamepanga. Okay, Fathermoh wanakuanga kimoja na Tipsy Gee. Okay? So obvious anajua hii ngori mtu fulani ndiye alianzisha na anajua venye itaimaliza. Unaona? So ile design ya mavijana wa East na vijana wa West, obvious hiyo ngori haiwezi isha. So Tipsy Gee inasemekana anaitwa nani? Lyrikali inasemekana kulingana na Malcolm, umse alipanga a very very tricky way ya kupata huyu msanii anayejulikana kama Tipsy Gee. Hebu sikia Malcolm.
Machaji na manyonyo, singine mwecheche, mmecheki hiyo video ya Toxic akiround Tipsy Gee. Karibu Tipsy Gee ahare, mtu wangu. Unajua video nilikuwa nayo, nilikuwa nikingoja the main source wa drop the video sasa. Unaona, hata niupeleke na form venye hii shughuli ilikuwa. Juu hiyo video mbona tu kiasi, kiasi tu. Toxic alikuwa amejaa ngori sana na Tipsy Gee. Juu Tipsy Gee alikuwa ni mtu mapararira jo, mapuepwe, mapuepwe. Unaona, Toxic akaona haezi mrushia mistari ati zile, ati mamistari uende studio, hapana. Huyu anafaa amround, nini, amfinye finye nini, msolombo. Unacheki? Sasa kwa war, kwa vita usiwahi acha opponent ajue weakness yako. Unaona? Sasa Toxic wakaenda Kayole, wakatafuta Kwela pai pai. Kwela supu ya miwa. Unajua pale kwa area, mtu wangu. Kwa ghetto kama Kwela ni mrembo, ni mrembo jo. Kama Kwela ni otuanga, ni otuanga. Hakunanga nini, ni kama black and white. Sasa Kwela kwa pai pai, wakamtuma sasa kwa concert. Sasa hii ni mission, wakamtuma sasa kwa concert ya Tipsy Gee. Alafu unajua pale kwa concert nini, msanii akiwa kwa stage, kunakuanga na ma angle za macho, lazima ataspot mtu mmoja. Kunakuanga na ule mtu mwenye msanii ana concentrate ni akiperform. Huyo Kwela akawekwa kwa hiyo position. Hiyo hiyo position. So Tipsy Gee ako pale hivyo nini, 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 akaspot huyo Kwela. Na Kwela alikuwa anajua lyrics zote za ngoma zake zote. Ai, Tipsy Gee akaambia nini, maboy wake, "Niaje, ule Kwela, hebu ende mtafute namba, jo tupatane." Unaona? Mission accomplished. Juu form ilikuwa Toxic anataka kujua mahali huyu jamaa huwanga anaishi jo. Unaona? Sasa ni hiyo Kwela we wanapatana na huyu jamaa ni nini? Na maboi wa nini wa Toxic pia sasa washajua. Sasa ni kupiga tu round hiyo area, kupiga tu ndirau. Jo sasa ikafika hiyo siku jo. Toxic wakatokelezea hiyo area jo. Unajua, acha nikushow. Ule jamaa alicheki Toxic hivi, mtu wangu. Alikuwa ashaanza nini, kehuti, kehuti. Mavijana rrrr, washamround. Wamemweka, "We, unaenda wapi mjamaa?" Unajua kwanza mwingine amemshika hivi marasta kama nini, kama sungura. Unacheki vile sungura unashika na masikio mbili. Wameshika hizo marasta hivi jo. Ni nini mjamaa? Alafu unajua kenye hamkuonyeshwa ni zile maviding alikula pale jo. Titi, alafu mabare, pa, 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 pa. Unasikia manze, manze, iza jo, iza jo.
Nisamehe, unarudia
Iza nini?
Mimi nataka nikuue.
Unajua Toxic alianza kumchuna steki.
Mimi
Unacheki venye mtu huyo anachuniwa steki. Alianza kumchuna chuna steki, unasikia mjamaa rada jo. Na hii sasa ndio hazikuonyeshwa.
Uage kabisa.
Akaomba msamaha, akaambiwa atoe love song akisifu Toxic. Sasa wacha tungoje hiyo love song jo.
So Malcolm anasema vizuri sana, ilikuwa strategy ya kupata huyu boys. So kwenye walipatana, like ilikuwa ni kitu kama ghafla bin vu, unaona? Ilikuwa ni kitu kama ghafla bin vu because okay, kweli hii story venye inakaa ni kama Tipsy Gee walikuwa washaiongea na Toxic, unaona? So ikakuwa, oh, iko hivi na hivi, but sasa behind the scene, okay, behind the scene walikuwa wameongea, unaona? But sasa Tipsy Gee akikuja kwa station anasema, "Ah, iko hivi na hivi," yani ni kama anajaribu kuchoma, anajaribu kuchomea Toxic. Baada ya hiyo video kuwa posted, ya kulikuwa na obvious wasee wanachangamkia comments nini nini. Kuna wakati yenye bado Toxic alikuwa na ngori na nani, na Patelo. Na Patelo ni msee wa East, unaona?
Like kama wewe ni msee wa East, wasee wa East wanajua kumaliza ngori yao. Lakini wewe huwezi kuwa msee wa West ukuje kusumbuana na msee wa East, alafu msee wa East akose kuingilia hiyo ngori. Sawa sawa. Like brotherhood, unaget? Ni hivyo. So Patelo ameona Tipsy Gee amefanywa mbaya, alafu sasa kuna huyu boys fulani na sijui anajiita nani, King sijui wa nini wa West. So akakuja akasema ni aje?
Niajeni majamaa. Nimeona hiyo issue Nairobi Gossip wamepost saa hii ya kina Tipsy Gee na Toxic. Jana tukiwa base, huo boys alitokea na gang yake ya Nyumba Kumi. Na kitu Nairobi Gossip waongelelei ni ati hiyo bling ya Tipsy Gee yenye Toxic walichukua. So mimi kama King wa Westside nasema aje? Nimepea Toxic mpaka jioni arudishe hiyo waya. Asiporudisha hiyo waya, yeye na hiyo jeshi yake yote, nimetoa statement. We na hiyo jeshi yako yote, nda make sure mmeenda mbio mbaya sana.
Ngori yenye ilikuwa ya Patelo na Toxic, hiyo ilikuwa ya wasee wa East. Unaget? Like hawa ni wasee wenyewe maybe wanakosana kidogo, wanakutana mtaani nini, wanabaiana mtura na tot hapo kidogo, hiyo story inaisha. But sasa wa East wanakuanga wasee wa West wanakuanga wamejisikia sukari kwa sababu wanajionanga hao ndio wasee wenye wako na, like wanajionanga wakiwa mabombe, alafu wasee wa East wanaonekananga wakiwa hawana kitu. Unaget? So hivyo hapo tu ndio kunakuanga na hiyo ngori. Yeah, hivyo tu ndio kunakuanga na hiyo ngori. So nani anaitwa nani? Patelo ilibidi ameaddress bado hiyo issue, akaambia ni aje, akaambia Tipsy Gee, wewe kitu ufanye mazee, tafuta content yako, ufanye content tofauti, wacha ku clout chase.
Wewe Tipsy Gee utumia akili wewe. Kama unapiga content na wasanii wewe. Tipsy Gee, acha ujinga, piga shughuli yako.
Wanamuziki. Sawa sawa. Like hii ngori imekuwa mbaya, ile design yenyewe. I think, okay, nadhani government inafaa kuingilia hii story because hii story ya, on a very serious note, hii story ya West na East, wasee wa Umo, wasee wa Buru, wasee wa Kayole, wa Oyole na wasee wa huko, wasee wa West, like ni hivyo. So sijui kama amerudishiwa bling nani, sijui kama Tipsy Gee amerudishiwa hiyo bling because inasema huyu jamaa wake anasema wasee wa nini, wasee wa Toxic walichukua bling ya nani, ya Tipsy Gee, so anaitaka. Na ndio imeanza. Sawa sawa. Make sure umesubscribe na umelike na umeshare, tukingoja part 2. Hii ni part 1 season 1. Hii ni season 1 part 1. Okay? Subscribe to the channel tukingoja matokeo. Peace.